Mume wangu, nakukumbusha ile swala jamani, la kubadilisha hati ya mali. Usije ukanisahau.
Usijali mke wangu, nikirudi tu kama nikiwahi mapema tutaenda wote kubadili.
Wow, asante mume wangu.
Haya mama, naona umefurahi sana leo.
Yaani sana, hujui tu ulivyonifurahisha jibu lako la leo.
Haya mama, ngoja niwahi kazini ili niwahi kurudi mapema tukamilishe swala letu.
Haya mume wangu, na kazi njema. Yule mzee ni kiboko yani. Yaani mume wangu kubali kilaini laini hivi kweli kwa kweli. Ah, si ana zawadi yake nono sana.
Sasa mama, mimi natoka kidogo. Naenda kushughulikia swala la mazao. Sasa naomba uwe makini kwa kila kitu. Sawa mchumba wangu? Mauzo, kila kitu, weka kila kitu vizuri.
Usijali mai wangu. Mimi nitakuwa makini tu. Ondoa hofu kabisa. Yaani hapa umeacha kichwa. Kila kitu kirudi kitakuwa kiko sawa.
Okay mama, bye. Uwe na kazi njema.
Uwe na kazi njema na wewe. Na pia nikutakie safari njema babangu. Sawa? I love you.
I love you too, Imelda. Nakupenda sana.
Okay, bye baby.
Hello.
Uko wapi Sam?
Niko mjini, kuna nini kwani?
Nataka kukuona, maana naona upo kimya sana. Sijui nini kinaendelea kati yetu. Nipi feedback yoyote juu ya duka, yani upo tu kimya. Una nini lakini Sam?
Sasa Nana, mimi niko mbali. Niko huku nimeenda Ifakara kufuata mchele.
Unaona? Sijui una shida gani Sam? Yaani siku hizi unajisahaulisha kabisa kama mimi ndo nakuweka mjini. Sasa nakwambia hivi, ikifika kesho, iwe isiwe, nataka nikuone. Umenielewa? Usiniletee mambo yako ya ajabu hapa.
Sawa mamangu, nikiwahi tu kurudi nitakucheki.
Wewe semaga tu hivyo hivyo, ole wako. Usiponitafuta, utanijua mimi ni nani.
Huyu mwanamke jamani. Ah, kichwa kinaniuma.
Shoga yangu Aisha, leo nataka twende sehemu hiyo matata sana. Ule dina, unywe, gharama ni juu yangu. We mwadawa, kweli? Ndiyo. Sio unaona siwezi nini? Hapana mwaya. Unajua sije kukuona ukitoka eh. Kwa imenishangaza kidogo ila nimefurahi shoga yangu kwa kunipenda. Niko tayari kwa dina. Unajua nini Aisha? Labda mimi naweza pata mtu kama wewe akaja kukaa kwenye meza yangu. Mwadawa, mimi usinichekeshe bwana. Unajua una utani mwingi wewe. Sio utani bana. Unajua mambo haya hayanaga hata formula. Jamani, tusije tukaondoka na ugumu wetu. Maisha ndo haya haya. So mama, tunaenda kwanza nyumbani au ndo tunapitia moja kwa moja? Maana ishafika jioni hiyo. Ngoja niende kwanza nyumbani bwana. Twende kwanza nyumbani, kila mtu afike nyumbani kwake. Pumzika kidogo, muda bado upo. Usiwe na haraka hivyo shoga yangu. Mimi si ndo komando eh? Haya mama, usije ukagaili bure, ngoja nifuate vigezo na masharti. Hamna bana, ila kupumzika lazima. Weka pumzike mpaka baadaye baadaye nitakushtua. Haya kipenzi changu. Niende niwahi kurudi kabla mume wangu hajarudi. Maana yule babu kanifanyia kazi nzuri sana. Leo nimeongea mara moja tu mume wangu kanikubalia. Maajabu kwa kweli, anahitaji zawadi kubwa.
Ngoja niende haraka niwahi kurudi kabla hajarudi. Yaani babu, we ni kiboko sana. Zile siku zimetimia. Leo nikasema ngoja nimwambie mume wangu juu ya ile issue tena. Nimemwambia lakini cha ajabu eti. Yaani mara moja tu nimemwambia kakubali moja kwa moja. Mpaka nikaa nimefikiria baadaye nikasema jamani, huyu babu ni kiboko. Nikasema hapa leo leo nitaenda kabisa nimpelekee hela yake. Maana sije nikaacha yakajirudia yale yale. Unahitaji ushindi kwa kweli. Wewe ni kiboko, nimekuaminia babu yangu.
Unaona, mimi ndiyo gwiji, hakuna mwingine kabisa. Hapa kote uliza, mimi ni nani? Mimi ni gwiji, nilikwambia hakuna linalonishinda. Unaona sasa? Unaona? Neno moja tu, mtu amesarenda. Sasa nakwambia, hiko ni cha mtoto. Mambo makubwa makubwa ndo yangu. Mambo mazito mazito ndo yangu nayo yaweza. Binti yangu, na umefanya vizuri sana kuja. Usingekuja mambo yangekuwa mabaya zaidi. Pasingekuwa na amani nyumbani kwako. Na kusifu kwa hilo. Kama utakuwa na tatizo lingine linakusumbua, karibu tu, mimi nipo. Mimi kama babu yako nitakusaidia kabisa. Ondoa shaka.
Yaani kweli nimeamini babu. Wewe ni kiboko. Sasa babu, mimi ngoja nikuache. Niende nyumbani, kama kutakuwa na shida nyingine, yani faster nitakuja kwako. Si unanijua tena mambo ya mjini haya babu yangu. Yaani mambo ya mjini bila kuchakalika huwezi kutusua kabisa, huwezi. Vinahitajika viutamaduni tamaduni kidogo ili mambo yaende. Ndio watoto wa mjini wanavyoishi. Sasa babu, yani nikipata tu swala lingine gumu, faster kwako, na utakuwa na donge nono zaidi ya hili. Sawa babu?
Sawa mjukuu wangu. Karibu sana tena hapa kama ni kwako tu. Ukiwa na shida yoyote wewe njoo, mimi nitakusaidia. Kwangu hakishindikani kitu. Sawa? Haya, ukiwa unaondoka utaratibu ni ule ule. Rudi kinyume nyume, usitugeuzie mgongo sababu umeleta sadaka yako na hongera yetu. Sawa? Wewe rudi tu kinyume nyume, uende kwa amani binti yangu.
Oh, kibarua kimekwisha kwa kweli. Yaani hapa nategemea utajiri unashuka hivi nikiongea tu. Yaani kama mvua vitu vinaenda tu hivi. Kama rula. Nitake nini mimi binti jamani? Maisha ndiyo haya jamani, bila akili utaishia kuwa maskini hivyo hivyo. He, we binti kulikoni tena? Umesahau nini hapa nyumbani? Ha? Wewe, kaka kosa alikuondoa hapa jana. Una shida gani nyingine mpaka uamue kurudi nyumbani hapa? Jamani, vibinti vingine ving'ang'anizi. Wewe, si ukajenge mji wako, mbona ng'ang'ania kwa kakako sana? Wifi, mimi sijaja hapa kwa ubaya jamani. Mimi nimekuja tu kumwona kaka kama yupo na maongezi naye. Nataka niongee naye kuhusu kuna vitu nataka tu niongee naye. Wala hata sijaja hapa kwa ubaya. Haya, kaka yako hayupo. Hayo nataka kuongea naye hayo. Mi ndo msaidizi wake, niambie nitafikisha tu ujumbe. Maana kumsubiri hapa utachelewesha tu muda wako, maana hata hakuna hata chakula hapa. Sawa, wewe ongea kilichokuleta, mimi nitamfikishia habari. Kama hutaki, unataka kumsubiria mwenyewe, unaona kama ni jambo rasili sana, ondoka uje siku nyingine, sio leo. Sawa, nitakwambia. Nitakuja tu kumwambia. Lakini nilikuwa nataka tu niongee naye kwamba anisamehe. Naishi maisha ya shida saizi. Yaani jana nimelala tu kwa rafiki yangu.
Mwambie naomba mwambie kaka nisamee mimi, sitarudia tena. He? Umelala kwa rafiki yako? Usi labda uende kwa mamako eh? Haya, kwa rafiki yako ndo mama yako. Kaka yako kakuondoa hapa, kakwambia uende nyumbani. Unaona, unayarudia yale yale. Unaona marafiki ndo muhimu kuliko mzazi wako. Unalo sasa bibi. Hata nikija kumwambia hili swala nahisi yani atakushangaa sana. Nenda nyumbani. Unaona hutaki kwenda nyumbani, sasa sijui kubovu nyumbani kwenu. Hasa sijui yani sijui kwa nini hujaenda. Unaenda kulala kwa marafiki. Unataka kuonekana bado slay queen mjini. Binti kuwa wewe, shauri lako. Sasa wifi unanichamba au? Mimi nimekuja kuleta hizo taarifa na ombi langu. Kama itashindikana basi siwezi kulazimisha. Sijui, lakini nitakuja kumwambia, jibu lake atakupa mwenyewe, uje ulifuate kesho. Kama utamkuta, kama hautomkuta nitakupatia mie msaidizi wake majibu yako. Sawa? Sawa wifi, kama ni hivyo sawa tu. Mimi nakwenda. Haya, wasalimie huko uendako.